KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, inasema kibano kipya kwa watoro, utaipata ukurasa wa 4. Lakini Samia aongeza rekodi ya kutambulika, utaipata ukurasa wa 2. Mchungaji Msigwa alivyoachambua Mbowe Lissu, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru Vijijini, unasema heshima kubwa kwa Watanzania, utaipata ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi aahidi makubwa kwa wawekezaji, utaipata ukurasa wa 3. Gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo unasema shahada ya uzamivu ya 7 ya heshima kwa Rais Samia, utaipata ukurasa wa 2. Lakini wabunge waliokwenda Moroko bila ruhusa kikangoni, utaipata ukurasa wa 4. Lakini serikali imeongeza kasi ya ujenzi njia mzunguko, Daktari Mwigulu, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Raia Mzalendo, anasema nyota ya Rais Daktari Samia yazidi kung'ara kimataifa, utaipata ukurasa wa 3. Lakini spika aweka kitimoto wabunge waliokwenda Moroko bila kibali, utaipata ukurasa wa 4. Daktari Mwigulu asema Tanzania ni salama, hakuna Ebola, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru, nasema Rais Samia azidi kupata heshima ya kimataifa, utaipata ukurasa wa 2. Lakini watumishi wa PCCCF wachangia milioni 100 moyo, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania, nasema sababu tatu zilizofanya RUDN kumtunuku Daktari Samia, utaipata ukurasa wa 2. Lakini serikali yachochea mageuzi ya maendeleo kupitia ufatili wa kiteknolojia, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, anasema Rais Samia atoa somo, utaipata ukurasa wa 2. Kibano wa bunge waliosafiri nje bila kibali cha bunge, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Habari Leo, nasema Samia ataja nguzo uchumi dira 2050, utaipata ukurasa wa 3. Mwigulu aeleza mikakati ya uwekezaji kwake, utaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti hili ni gazeti la Mwanahabari, anasema Samia aitoa shahada yake kwa wanafunzi, walimu na wazazi, utaipata ukurasa wa 3. Serikali kukamilisha uandaaji wa kanuni za bima za kilimo kulinda wakulima, utaipata ukurasa wa 3. Spika Zungu atoa siku 14 wabunge wa Toro kukamilisha maelezo, utaipata ukurasa wa 2. Shirika la ndege laandaa safari za kwenda Tanzania, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Sauti Yetu nasema Urusi yaanika sababu tatu za kumpa Daktari Samia udaktari wa heshima, utaipata ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi Zanzibar inapiga hatua mageuzi ya kiuchumi, utaipata ukurasa wa 4. Waziri Sangu aongoza ujumbe wa Tanzania ELO, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Majira, anasema Rais Samia atoa PhD yake kwa wanafunzi, walimu na wazazi, utaipata ukurasa wa 4. Spika aonya wabunge wa Toro ainika mbinu wanazozitumia, utaipata ukurasa wa 4. Tanzania yaanika msimamo wake chini ya Kongo, utaipata ukurasa wa 4. Bunge la Marekani la bana vita ya Iran, utaipata ukurasa wa 19. Lakini gazeti la mwisho siku leo ni gazeti la Zanzibar Leo, nasema mageuzi yamechochea uwekezaji, Dkt. Mwinyi azungumza hayo. Lakini serikali kuendelea kukamilisha sekta ya habari, utaipata ukurasa wa 3. Lakini wajumbe wataka maslahi ya wanahabari, utaipata ukurasa wa 2. Na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo ya siku ya Ijumaa Ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.